Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Karibu tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Maram. Kama kawaida yetu, leo tunaendeleza darsa yetu na tuko katika hadithi nambari 50. Biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma leo hadithi hii. Nikualike na nikuombe usikivu kuanzia mwanzo wa darsa hadi mwisho wa darsa. Mimi na wewe tuende pamoja kuisoma hadithi hii kama ilivyo kawaida yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam rajulan wa fi qadamihi mithlu dhufrin lam yusibhu al-ma' faqal irji' fa ahsin wudu'aka, akhrajahu Abu Dawuda wan-Nasa'i. Kutoka kwa Anas radha Allah ziwe juu yake anasema aliona Mtume wa Allah rahma na amani zimshukie juu yake mtu mmoja, wa fi qadamihi mithlu dhufrin, na mguuni kwake kuna kialama usawa wa ukucha, lam yusibuhu lma, kialama hicho ni kutokamana na kwamba hakijafikwa na maji. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia, irji fa ahsin wuduaka, rejea na nenda ukatengeneze udhu wako vizuri, kwa maana nenda ukatawadhe upya udhu wako na uwe makini katika kutekeleza udhu wako. Hadithi hii ameifanyia takhrij Abu Dauda na al-Imamu An-Nasai. Hebu tuangalie daraja la hadithi hii. Darajatul hadith, alhadithu hasan. Hadithi ipo katika daraja la hasan, maa anna alulama ikhtalafu fi sihhatihi, pamoja na kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana usahihi wake. Faqala Abu Dauda, al-Imamu Abu Dauda anasema hadha hadithun ghaira ma'ruf an Jarir ibn Hazim. Hadithi hii si maarufu kutoka kwa Jarir ibn Hazim, walam yaruhu illa ibn Wahb, hakuipokea hadithi hii isipokuwa Ibn Wahb, walahu shahidun inda Muslim. Pamoja na kwamba hadithi hii pia imeungwa mkono na riwaya nyingine iliyoko kwa Muslim mawqufan ala Umar, ijapokuwa hadithi hii iliyoko kwa Muslim yenyewe ni mawquf, maneno haya ameyazungumza Umar. Waqala al-Mundhiri, al-Imam al-Mundhiri anasema fi isnadihi Baqiyatu ibn al-Walid, katika hadithi hii sanadi yake kuna mtu anaitwa Baqiya ibn al-Walid, wa fihi maqal, bwana huyu amesemwa semwa vibaya. Waqala al-Imam Ahmad, al-Imam Ahmad anasema isnaduhu jayyid, isnadi ya hadithi hii ni jayyid. Waqad sahahu Ibn Khuzaima, ameisahihisha al-Imam Ibn Khuzaima wa Abu Awana wa Wadai al-Maqdisi, wa qala al-Baihaqi ruwatuhu kulluhum thiqatun mujma'un ala adalatihim. Hadithi hii amesema al-Imamu Ahmad ni jayyid na amesahihisha Ibn Khuzaima na Abu Awana wa Wadaa al-Maqdisi, na anasema al-Imamu al-Baihaqi wapokezi wake wote ni watu thiqa na wanawachuoni wamekubaliana juu ya uadilifu wao. Wayakfi an nasuqa ma qalahu Ibn al-Qayyim ala hadha al-hadithi fi tahdhibi sunan, yatutosha Kuyasema yale ambayo amesema Alimamu Ibn al-Qayyim katika Tahdhibi Sunan, amesema allala al-Mundhiri wa Ibn Hazmi hadha al-hadithi bi riwayat Baqiyatillah, wameikosoa hadithi hii Al-Mundhiri na Ibn Hazmi kwa sababu ya riwaya ya bwana Baqiya. Wazada Ibn Hazmi annahu riwayatu majhula, na Ibn Hazmi anasema riwaya hii ni majhul. Waljawab an hatain al-illatain, na jawabu la kasoro hizi walizozitaja Al-Mundhiri na Ibn Hazmi. Amma al-ula, jawabu la kwanza, fa inna Baqiyata thiqatun saduqun hafidh, bwana Baqiya ni thiqa na ni mkweli na ni hafidh. Wa inama nuqima alayhi tadlis, isipokuwa tu wamemkosoa kwa kufanya tadlisi. Tadlisi ni kuunganisha maneno juu ya maneno mengine. Kwa mfano akisema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu anakuja kuchomeka na maneno yake. Fa idha sarraha bisamai, atakapo huyu Baqiya atakapozungumza akaweka wazi kwamba amesikia, fahuwa hujja, inakuwa ni hoja hadithi hiyo. Waqad sarraha fi hadha alhadithi bisamaihi lahu, na katika hadithi hii ameweka wazi kwamba amesikia. Kwa hiyo ile kasoro ambao wanamkosoa nayo itakuwa haina hoja tena. Wa amma alillata thania, ama ila ya kwanza fa batila, ni batil. Fajahalatu sahabiyu la taqdahu bilhadithi, sahaba akizungumza maneno kana kwamba hajayaweka wazi, yana namna fulani ya muundo wa kwamba yeye hakuya tuseme kwamba alisikia au hakumwelezea wazi yule aliyozungumziwa, kama ilivyokuja katika hadithi hii, raa rajulan, amemuona mtu hajamweka wazi yule mtu. Kule kutokumweka wazi si kasoro kwa huyu sahaba, na wala hadithi hiyo inakuwa haina kasoro yoyote. Lithubuti adalatihim, kwa sababu masahaba imethibiti kwamba as-sahaba kulluhum udul, wote ni waadilifu. Walhadithu maanahu shawahidun ta'duduhu fil Bukhari. Ama hadithi hii maana yake kama ilivyo, ijapokuwa matini inaweza ikatofautiana, matamshi yanaweza yakatofautiana, lakini maana zinarejea pale pale, zote zimekuja hadithi nyingi na riwaya nyingi, ikiwemo iliyoko kwa Bukhari ambayo inaipa nguvu riwaya hii ambayo tumeisoma hapa. Kwa Bukhari imekuja hadithi nambari 165 na Muslim ni nambari 242, ambayo mpokezi wa hadithi hiyo ameipokea Abi Huraira wa Abdullah ibn Amru wa Aisha qalu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raa rajulan tawaddaa, wamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mtu ametawadha, fataraka mawdhi'a dhufrin, ameacha kieneo usawa wa ukucha, ala qadamihi, kwenye unyayo wake. Fa absarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala, Mtume akamuona na kisha akamwambia, wailul lil aqabi minan nar, adhabu kali itakuwa kwa wenye visigino au kwa wenye nyayo kutokamana na moto. Tutakuja kuelezea maana ya hadithi hii. Mufradatul hadith, kunayo maneno mageni ambayo tunatakiwa tuyafahamu maana yake. Qadamihi, alqadamu annatha, neno qadam limekuja kwa dhamiri ya muannath ya kike, wa hiya ma yata'u al-ardha min rijli al-insan, ni kile anachokitumia mtu kukanyagia, ni unyayo kwa lugha nyingine ya haraka. Wa fawqiha as-saq, na juu ya unyayo kunayo saq. Wa bainahuma al-mafsalu ar-rusu, na baina ya hiyo qadam kuna mafsal ambayo inaitwa ar-rusu, ilo mfupa wa ndani unaitwa ar-rusu. Adh-dhufur fihi lughatan, neno dhufur linalo lugha mbili. Ajwaduhuma, lililo wazi au lugha iliyo nzuri zaidi, dhammu dha dhufur wal fa dhufur, zote tunaziweka dhama. Dha na fa tunaziweka dhama. Jamuhu adhfar, wingi wa neno dhufur ni adhfar. Wa huwa jismun yakadu yakunu shafafa, ni kiwiliwili ambacho kinakuwa kina ugumu. Maujudu ala dhahari salamiyatul akhira, na huwa kinakuwa juu ya ncha ambayo mara nyingi huwa hii imekuja ukucha, lakini hapa ameelezea kana kwamba ni kile kinachowekwa kwenye mshale au kwenye mkuki. Minasabi iliyadaini, lakini hapa anazungumzia hizi sehemu ambazo zinakuwa ni ngumu, ambao ni ukucha, zinakuwa katika ncha za vidole alqadamain, iwe ni vidole vya miguu. Lam yusibhu lma, kuna neno limetumika hapa lam yusibhu lma, kuna kieneo usawa wa ukucha ambacho hakijafikwa na maji. Asaba sahmu isabatan wasala algharad, ni kitu kufika kwenye shabaha. Falmaana, na maana hapa akhta alma, maji yamekosea kufika sehemu husika. Falam yusil ilaihi, hayajafika mahala husika. Ahsin wuduaka, kuna neno limetumika ahsin wuduaka, ahsin fi'lu shay, fanya kitu, ai ajid sunuahu, hebu kifanye vizuri hicho kitu. Faatim wuduaka, nenda ukatimize udhu wako, wa ahsinuhu, na urekebishe vizuri. Sasa tuje katika mafunzo na hukumu zinazopatikana katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma yu'khadhu min alhadith wujubu ta'mim a'dha'i alwudu, ulazima wa kueneza viungo vyote vya udhu. Wa anna tarka shay min aludhwi, na hakika ukiacha chochote katika viungo vya udhu, ukiacha kialama tu kidogo, walau qalilan, hata kama kiasi kidogo, la yasihu ma'ahu alwudu, kwa kupatikana hicho kialama ambacho hakijafikwa maji, basi udhu wako unakuwa ni batil. Muda wa kuwa hicho kialama kiko katika zile sehemu ambazo ni za wajibu kukosha katika udhu. Anna mashru'iyatu ihsanu alwudu, katika hadithi hii tunapata ni sheria udhu lazima urekebishwe vizuri au utengenezwe vizuri. Wadhalika biitimamihi, nayo ni kwa kukamilisha, na wa isbaghihi, na kueneza maji kila sehemu. Wa hadha nasun fi rijli wa qiyasun fi ghairiha. Hili tamko la hadithi linazungumzia miguu haikukoshwa vizuri kiasi ambacho kuliachwa alama usawa wa ukucha, lakini dalili hii inahusu sehemu zote za viungo vya udhu, iwe ni mkononi, iwe ni usoni. Kama inavyotokea leo hii, unakuta mtu anapupa katika uso, anaacha hizi sehemu, anaosha hii sehemu ya katikati tu. Unakuta baadhi ya maeneo kwenye mashavu hayajafikwa vizuri na maji, au kwenye mikono unakuta ameosha osha, kuna maeneo ambayo pia anakuta yana alama haijafikwa vizuri na maji. Hii hadithi inajumuisha kila sehemu ya viungo vya udhu. Kama itakuwa haijafikwa na maji, basi ufahamu kwamba udhu wako utakuwa umeharibika na haujatimia na unatakikana urudie tena. Anna alqadamaini min a'dha'i alwudu. Pia hadithi hii inatufunza, inatupa hukumu kwamba miguu miwili, nyayo mbili ni katika viungo vya udhu. Wa annahu la yakfi fihima almasha, na maana nyingine kwamba haitotosha wewe kupaka miguu yako, bali inakulazimu ukoshe nyayo mbili. Bal la budda min alghasli, ni lazima, hamna budi uioshe miguu wakati wa kuchukua udhu, kama jaa sarihan fi ayati almaida alaya raqamu sadis, kama ilivyokuja waziwazi katika aya ya udhu pale alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratul Maida aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, idha qumtum ila sala, mnaposimama kusali, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi katika fundo mbili, katika viwiko. Wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na kosheni miguu yenu hadi juu ya fundo mbili.
Kwa hiyo nyayo mbili ni lazima zikoshwe. Wale wanaoamini kwamba nyayo zinapakwa, hiyo imani au hiyo itikadi ni itikadi batil, inapingana na aya ya Qur'ani na inapingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau ingelikuwa miguu inapakwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingekuwa na haja ya kumwambia huyu bwana wailu lilaqabi minan nar, adhabu kali itakuwa kwa wale ambao wanaacha alama za miguu yao bila ya kukosha na wala bila ya kueneza maji. Jambo lingine tunalojifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu mtazamaji, wujubul muwalatu baina a'dha'i alwudu, ulazima wa kufatanisha katika kukosha viungo vya udhu. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahu bi an yarji'a liyuhsina wudu'ahu kull. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha huyu bwana arejee atengeneze udhu wake, arekebishe udhu wake wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameona kwenye mguu wake kuna kialama ambacho kimebakia hakijakoshwa. Kama ingekuwa hakuna haja ya kufuatanisha viungo pale pale, viosho vyote kwa pamoja na kwa utaratibu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ingetosha kumwambia nenda ukapake maji au ukaoshe na maji pale ambako hakujafikwa na maji. Lakini kuonyesha kwamba kunahitajika mfuatano na utaratibu, akamwambia rejea, kwa sababu tayari viungo vingine vishakauka. Sasa inatakikana vyote vioshwe kwa wakati mmoja. Mtume akamwambia nenda ukarudia tena udhu wako. Min ajli taakhiri ghasli rijli an baqiyati al-a'dha, kwa sababu kufika kuanzia ulikoanza kutawaza kuosha mikono, uso, mikono, mpaka kichwa, mpaka kufika miguuni, kuna hatua hapa imeachana na kuna muda umeshapita mpaka mtu amefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana hapa ametoka muda mrefu kuchukua udhu. Kwa hiyo lau ingelikuwa mfuatano sio lazima na wala si katika faradhi za udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam angetosha kumwambia kwamba kaoshe ile sehemu tu peke yake ambayo haijafikwa na maji. Na hadithi hii inatuonyesha kwamba maji ndiyo kitu maalumu cha kuchukulia udhu, na vinginevyo haviwezi vikawa nafasi ya maji hata kama vikawa ni vimiminika. Na pia jambo lingine nikimalizia, ili tuende ku mapumziko mafupi, wujubu almubadaratu ila al-amri bil ma'ruf, ulazima wa kufanya haraka kuamrisha mema. Unapoona mtu amekosea, hasa katika majambo ya ibada, mrekebishe kwa njia nzuri na ambayo sio ya kumkera wala sio ya kumbeza wala sio ya kumkejeli. Mwelekeze na yeye atalipokea vizuri, na utakuwa umeamrisha mema na utakuwa umepata thawabu na ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Irshadul jahil wal ghafil, tunatakiwa tuwaongoze wasiojua na walioghafilika. Kwa mfano huyu ameghafilika, haina maana kwamba aliacha hii sehemu kwa kukusudia. Litasahihi ibadatihi, ili uweze kusahihisha ibada yake. Ndugu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutaendelea kutoa faida kem kem kuhusu hadithi hii adhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tutamalizia na khilafu ya wanawachuoni. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, tunarudi tena katika kipindi chetu baada ya mapumziko mafupi. Tulikuwa tukielezea hii hadithi adhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikwambia kwamba tutarudi kuendelea kufafanua na kutoa faida za hukumu mbalimbali kuhusu hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida nyingine tunaoipata, anna ihsana alwudu, kutengeneza vizuri udhu, huwa biitimamihi, maana yake inakusudiwa ni kukamilisha, wa isbaghihi, na kueneza kila kiungo kikafikwa na maji vizuri, liyaumma jamia aludhui almaghsula, ili viungo vyote au kiungo kile kinachokoshwa kiweze kuenea maji sehemu zote, maji ya kutosha na pasina kuacha eneo lolote. Jambo lingine, khassa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-aqaba bil-iqabi bin-nar, Mtume swalla salama ametaja kwamba visigino vitakuwa ni vyenye kuadhibiwa kwa moto, liannaha allati lam tughassalu ghaliba, ni kwa sababu mara nyingi huwa watu wanajisahau hawavikoshi. Kwa hiyo wale ambao wanajisahau katika udhu wao, wanapupa katika kutawadha kwao, hawachukui udhu kwa umakini na kueneza maji katika maeneo yote ya miguu yao au ya viungo vya udhu, basi Mtume swalla salam anasema hivyo visigino vitaadhibiwa kwa moto, na ndio maana akataja sehemu husika ambayo watu wengi mara nyingi huwa wanaghafilika nayo. Walmuradu sahibul aqab, hapa imetajwa visigino, lakini kinacholengwa na kinachokusudiwa ni huyo mwenye hivyo visigino ndo atakayeadhibiwa na moto, wanaiyadhu billahi min dhalika. Kwa nini? Lianahum kanu la yastakusuna ghasla arjulihim fil wudu, wataadhibiwa ni kwa sababu walikuwa hawakusudii na wala hawawi makini katika kuosha kwao visigino vyao wakati wa kuchukua udhu. Na Allah atuweke mbali na tatizo hilo, bali Allah atupe umakini katika ibada zetu zote na tufanye kwa ikhlasi ya hali ya juu. Faida nyingine tunaoipata kunako na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi lhadithi istihbabu tahariki alkhatimi wassaa fi lyadi. Hadithi hii tukiitizama kwa undani wake tunakuta kwamba kwa mfano kama mtu amevaa pete mfano, au amevaa saa imekaza kiasi ambacho maji hayawezi kuingia kama haijasogezwa, anatakikana wakati wa udhu aisogeze ilikokuwa imefungwa ili apate kukosha sehemu ilikokuwa imetuama nini au imefungwa ile saa au ile pete kwenye kidole chake. Kwa nini? Kwa sababu hiyo sehemu iliyozungukwa na pete pia ni katika kiungo cha udhu. Isipofikwa na maji, hata kama ni kieneo kidogo, yahesabika wewe udhu wako haujakamilika na haujatimia, na matokeo yake utaenda kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa hii inatupa picha kwa wale ambao unakuta wanapaka marangi kwenye kucha zao, kwa wadada wa Kiislamu. Allah awaongoze wale ambao hawajitambui, na wengine unakuta wamejitambua lakini hawajui kwamba hili halifai na ni haramu. Wanavaa kucha juu ya kucha, wengine wanabandika kucha juu ya kucha, wengine wanabandika rangi. Hivi ni vitu ambavyo vinazuia kufika maji kwenye kiungo cha udhu. Kitendo hichi cha mtu kubandika kucha juu ya kucha au kupaka rangi inazuia maji ya udhu kufika kwenye kiungo husika cha udhu, na inahesabika kwamba hana udhu. Au yule ambaye amevaa yale manywele ya bandia yale, amevika kwenye kichwa chake yale manywele, akipaka anapaka juu ya yale manywele ya bandia. Hii kwanza ni haram, anapata dhambi ya kwanza, na dhambi ya pili kuto kukubalika udhu wake. Kwa hiyo kwa Muislamu kama kuna kitu kimegandamana kwenye mwili wake, anatakikana akiondoshe kabla ya kuchukua udhu, kama ni gundi au rangi au ni hayo makucha ambao wanavaa, na ni haramu pia, hawatakiwi akina dada kufanya hivyo. Allah waongoze kina mama wa Kiislamu wasiwe ni wenye kuiga vile vitu ambavyo havipo katika dini yetu na vimeharimishwa na Uislamu. Kwa kama mtu amevaa saa, amevaa pete au amepachika kucha au ana rangi, labda alikuwa anashughulika na rangi, kumeingia kwenye ngozi yake au kumegandamana kwenye ngozi yake kitu ambacho ni kama gundi kinazuia maji kufika kwenye ngozi, anatakikana atumie kitu ambacho kitaondosha, ili kabla ya kuchukua udhu awe tayari sasa sehemu zote hazina vitu ambavyo vinazuia maji kufika katika viungo vya udhu. Liyahsula alyaqina ila usuli ma'i lwudhui ila ma tahta dhalika, ili upate uhakika kwamba na yakini kwamba maji niliyoyaweka kwenye mkono wangu au kwenye mguu wangu yamefika kwenye ngozi ya mwili wangu. Ama patakapokuwa na kitu kimegandamana au kimezuia, hapo hautokuwa na uhakika na matokeo yake udhu wako utakuwa hauko sahihi na unatakikana uchukue udhu kwa mara nyingine baada ya kuondosha kile ambacho kilikuwa kinazuia maji kufika katika ngozi ya viungo vya udhu. Khilafu ya wanawachuoni. Hebu tutaje kwa muhtasari sana wanawachuoni wamekhtalifiana katika hadithi hii. Dhahaba jumhuru ulama ila wujubi istighabi a'dha'i alwudhui bilma. Wanawachuoni wote Ambao ni jopo kubwa la wanawachuoni wamekubaliana kwamba ni lazima kueneza maji katika viungo vyote vya udhu. Lima thabata fi sahihaini, kwa hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, wailul lil aqabi minan nari, adhabu kali itakuwa kwa wale wanaoacha visigino vyao wataungua na moto. Ama al-Imam Abu Hanifa yeye anasema ila annahu yu'fa an nisfi al-udwi au rubu'ihi au aqalla min dirhamin, itasameheka kama kuna kialama hakijafikwa na maji kikiwa ni kidogo, usawa wa robo ya kiungo au usawa wa au nusu ya kiungo au kikawa kidogo usawa wa nini, wa shilingi. Kwa huku yeye ametaja dirhamu ni pesa ambayo imetokamana na fedha, inakaa muundo wa shilingi. Wa hiya riwayatun tuhka anhu, hii ni kauli moja ya kauli mbili ambazo zinaegemezwa kwake. Wasahihu anhu, na kauli iliyo sahihi kutoka kwa Abu Hanifa, annahu yajibu al-isti'ab, ni lazima ueneze maji katika viungo vyako vyote vya udhu. Ewa, kwa maana ya kwamba Alimamu Abu Hanifa imepokelewa kwake kauli mbili. Anasema itasameheka kama kialama ni kidogo, mtu amekiacha bahati mbaya bila ya kukusudia. Lakini kuna riwaya nyingine anasema ni lazima kama umeacha kiungo kialama kidogo, lazima ukienezee maji, na bila ya hivyo udhu wako utakuwa haujatimia na wala haujakamilika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nikwambie kwamba swala la udhu ni ibada adhim ambayo tunatakikana tuwe makini nayo na tujichunge wakati tunachukua. Mtu awe makini kama anavyokuwa makini wakati anafanya ibada nyingineyo yoyote ile, ima ibada ya swala yenyewe au ibada nyingine ambayo mtu anataka kuifanya. Ule umakini wa akili yako unatakikana uelekeze kwenye kuchukua udhu, kwa sababu utakapokuwa hauko makini unaweza ukaburunda. Matokeo yake unaweza ukaacha baadhi ya sehemu ambazo hazijafikwa na maji. Kwanza utapata makosa yafuatayo: udhu wako utakuwa haujakamilika na ibada yako haitokubalika, na pia utaadhibiwa na Allah tabaraka wa taala kutokamana na moto kwa kitendo chako cha kutokukamilisha udhu wako. Kwa nini ukaadhibiwe juu ya ibada uliyoifanya? Udhu ni ibada, ilikuwa unatakikana ukitekeleza hii ibada ya udhu upate thawabu na ujira na ufutiwe madhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mtu atakapochukua udhu wake vizuri na akautengeneza vizuri, yeye anafutiwa madhambi kuanzia mwanzo mpaka tone la mwisho la maji anayotiririka katika viungo vyake, kuonesha kwamba hii ni ibada ya kutupatia thawabu na sio ibada ya kutupatia madhambi. Unapokuwa makini katika udhu, unaondoka na thawabu nyingi na pia unaondoka ukiwa ni mwenye kufutiwa madhambi mengi. Lakini kama hauko makini utapata madhambi na pia sala yako utakoenda kuiswali kwa huo udhu ambao haujakamilika itakuwa ni mchezo na wala haitohesabika na chochote. Sasa ni swala la kujipekua, ni kiasi gani wewe una umakini katika ibada ya udhu na ni kiasi gani wewe hauko makini katika ibada ya udhu. Ukijikuta kama wewe uko makini, basi ongezea huo umakini na zidisha ikhlasi yako, utakuwa ni mwenye kulipwa ujira na Allah tabaraka wa taala, na udhu utakuwa na athari yake, kwa maana ya kwamba siku ya Kiyama wewe utafufuliwa viungo vyako vikiwa vinang'aa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi aliyoipokea Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, hakika mimi nitawatambua umma wangu min athari alwudhu, kutokamana na athari ya udhu, ule udhu ambao umekamilika. Lakini kama udhu haujakamilika, huu sio udhu, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam hatokutambua kama ni moja ya umma wake, kwa sababu wewe ulikuwa hutawadhi udhu wake aliyoufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watatambulikana kwa udhu kwenye nini? Min athari alwudhu ghurra muhajjalin, watakuwa na ming'ao katika nyuso zao, na pia watakuwa na ming'ao katika mikono yao na miguu yao, kutokamana Na athari ya kuchukua udhu uliokuwa sahihi na uliokuwa umetimia kama alivyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni ibada na unatakikana uitilie umuhimu na uihifadhi udhu wako. Na tunaposema uhifadhi udhu wako, haina maana kwamba wewe ukipatwa na haja usiende haja. Hapana, hatumaanishi hivyo. Tunamaanisha pale ambapo umeenda haja au umetokwa na udhu wako, pale pale chukua time, nenda ukachukue udhu ili ubakie ndani ya hifdhi ya Allah tabaraka wa taala na ubakie katika kinga ya kuwa na udhu. Kufika hapa, ndugu mtazamaji, kipindi tuishie kwa leo hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuja kuendelea tena siku nyingine na darsa nyingine katika hadithi nyingine ya 51 pale ambapo Allah atatupa taufiki na atatupa uhai na siha. Wa ila huna aqul subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.